بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rajab mwaka wa 1447، katika darsa ya kitabu Adabu Talib al-Ilm الشيخ الدكتور عبد المحسن القاسم حفظه الله تعالى، tulifikia katika الفصل الثاني katika mambo ambayo atakikana ajipambe nayo talib al-ilm, na daima tukumbushana kuwa haya mambo atakikana apambike nayo Muislamu yoyote, lakini zaidi talib al-ilm. At-tauba, kuwa mwingi wa kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanadamu asiyekosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkosi. Hivi ndivyo alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala waja wake. Na kusema haya sio kuwa tumefungua milango ya watu kufanya madhambi, la, bali ndiyo hali halisi alionayo mwanadamu, hawezi hili jambo kulikimbia. Katika hadith qudsi Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ibna adam innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, hakika nyinyi ni wakosi mnaofanya madhambi usiku na mchana. Ni wingi wa kukosea, kufanya madhambi. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni basi maghfira, istighfar, na mimi nitawasamehe. Qala ash-shaykh, at-taubatu ibadatun min ajalli al-ibadat. Tauba ni ibada, bali ni miongoni mwa ibada tukufu katika ibada anazozifanya mwanadamu. Tukaffiru sayiat wa tarfa'u ad-darajat. Tauba ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake na kunyanyuliwa daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakmulu 'abdun wala yahsulu lahu kamalu qurbin min Allah illa biha, na mja hawezi kukamilika na kupata ukamilifu wa kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa tauba. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, aktharu an-nasi la ya'rifuna qadra at-taubati wala haqiqataha. Aktharu an-nasi la ya'rifuna qadra at-taubati, wengi katika watu hawajui cheo kikubwa cha ibada ya tauba, ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala haqiqataha, wala wengi katika watu hawajui uhakika wa tauba. Lau kama wangelijua uzito wa jambo la tauba. Yatosheleza kuwa hii tauba ni da'bul anbiya'i wasalihin, ni njia waliokuwa nayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu baba yetu Adam alayhi salatu wassalam na mama yetu Hawa walipofanya kosa la kula katika ule mti waliokatazwa kula, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kosa tu wamelifanya, hapo hapo wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbana zalamna anfusana, wote wawili wakasema, ee Mola wetu, hakika sisi tumejidhulumu nafsi zetu. Wakakiri lile kosa walilolifanya kuwa kweli tumekosea. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, na ikiwa hutotusamehe na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa katika wale waliokula khasara. Na Allah ataja tauba ya Adam alayhi salatu wasallam, thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hadahu. Allah kamsamehe, Allah subhanahu wa ta'ala kamsamehe. Kwa hivyo raddi ka fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Allah kamsamehe subhanahu wa ta'ala. Kwa mitume wa Allah walikuwa ibada hii wakiifanya. Musa alayhi salatu wassalam alipotaka msaada na yule bwana katika kabila lake dhidi ya yule bwana katika kabila la Firaun aliyekuwa akimdhulumu yule ndugu yake, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Musa akampiga yule bwana, na Allah alikuwa amemruzuku Musa nguvu sana, alikuwa akipiga ammaliza mtu pale pale, yule bwana akafa. Amempiga nini? Allahu a'lam, ngumi, alimpiga kofi, alimpiga kitu gani? Almuhim alimpiga mara moja tu, faqadha alayhi, yule bwana akaflia mbali pale pale. Kosa amekosea katika hilo, kwa sababu haikufikia daraja ya kuwa hawa wawili wapigane ifikie mpaka kufanya nini, kumua, na wala haikuwa makusudio yake yeye kufanya hivyo, hakukusudia kuwa ni muue, lakini kosa lishatokea. Hapo hapo Musa alayhi salatu wassalam qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, akasema na kukiri kosa lake, ya Rabbi, nimejidhulumu nafsi yangu, nisamee. Allah hapo hapo faghafara lahu, Allah akamsamehe kwa lile kosa alilofanya. Na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakiwahimiza watu wao na kuwaambia, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Wakawahimiza jamaa zao na umma wao kuomba tauba, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shuaib alayhi salatu wassalam awaambia jamaa zake, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Akawaelekeza katika kuomba istighfar na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-taubatu sababu al-falah, tauba ni sababu ya mja kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe na akamjalia katika wale waliofaulu. Qala subhanahu watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Na hii ni amri kwa waumini wote watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili wapate kufaulu. Kwa kufaulu kwa mwanadamu kumefungamana na yeye kutubia daima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kujitoa kwa yeye si mkosi, lakini milango ya tauba iko wazi, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa yughlaqu babu ash-shururi bit-taubati wal-istighfar, hufungwa mlango wa shari kwa mtu kufanya tauba na kuleta istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala huifunga milango ya shari isimpate mja huyu kwa yeye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu madhambi yana athari mbaya, madhambi yana athari katika maisha ya mwanadamu, akapatwa na dhiki na matatizo na mikosi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, chochote kinachokupata katika msiba ni kwa kile kilichochuma mikono yenu wenyewe. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, ufisadi na uharibifu umedhihiri katika bara na bahari. Bima kasabat aidi nas, kwa kile kilichochuma mikono ya watu. Kwa madhambi yana athari mbaya sana kwa nafsi yake yeye mwanadamu, bali na ile dhambi ikienea yao ni sababu hata katika mujtamaa, ukaona kuna ukame, kuna dhiki katika riziki, mabei kupanda, watu wakafikiria bei kupanda sababu yake ni kiongozi fulani amekaa pale ni kana kwamba ana remote apandisha bei akishukisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na masahaba akaambiwa, sa'ir lana ya Rasulullah, tuwekee bei maalum ya Rasulullah, watu wapandisha bei sana. Qala almusairu Allah, anayeweka hizo bei ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayejalia hizo bei kupanda na kushuka kulingana na hali yenu mlivyo. Waliporudi na kufanya istighfar na tauba, zile bei zikashuka. Sababu madhambi yana athari mbaya sana hata katika maisha ya mwanadamu mwenyewe, akajiona mambo yake hayanyoki, kumbe sababu ni madhambi. Lau kama atatubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamfungulia njia za kheri na akamfungia milango ya shari isimfikie. Waman lam yuaddi tilka alibadata kana dhaliman linafsihi, na yule ambaye hatatekeleza ibada ya tauba huyu amejidhulumu nafsi yake. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, na yule ambaye hatubii basi hao ndio waliojidhulumu nafsi zao. Qala Sheikh, wa min karamihi subhanahu anna hadhihi alibada tuadda fi kulli makanin wa zaman. Katika ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa ibada hii ya tauba hutekelezwa katika kila wakati na kila sehemu. Hakuna sehemu maalum imewekwa kwa ajili ya tauba. Kwa mfano, manasara wana sehemu, kuna chumba manasara wengine eti pale akaconfess, mimi nimefanya makosa, kisha yule bwana hukaa ndani, yule ambaye ndio usema kumesamehewa ama hakujasamehewa, kisha waambie utie senti. Watu walikuliwa ujinga sana, watia pesa pale, kisha kwa washwa kitetezo pale na moshi. Ule moshi waambie ukipanda juu wewe ushasamehewa, ule moshi usipopanda juu maana yake hujasamehewa. Kisha iwawasha feni, Sisi uko nje huko uioni, awashafeni pale. Ukitoa pesa ndogo ndogo zile coin zile, waambiwa Mungu hataki kelele. Hataki kelele. Kwa nini umetoa shilingi 10 10, 20 20, wataka toba shilingi 20 hakuna. Pangala pangala pangala, hataki kelele. Ya washwafeni ile moshi ya ruka huku na huku. Waona moshi hauendi juu. Wallahi watu walifanywa ujinga sana. Walifanywa ujinga sana. Siku hizi waona wafanye, wako wengine wafanye. Ukitia pesa mingi pale, akiona za mwagika pale, yazimwa ile feni, ule moshi wapanda, hawe ushasamewa. Na wewe alikusamee nani ulikuwa huko ndani? Wewe ulikuwa huko ndani anayekusamee nani? Hakuna katika Uislamu watu kuchezeana. Kwa eti kuna mahali maalum ukienda pale ndo watubiwa, pale nenda pale ukatubie. La. Wala hakuna zama maalum kuwa zama hizi ndio za kubaliwa tauba, zama hizi hazikubaliwi tauba, isipokuwa kwa yale tutakayoyataja hapa. Hatta tatlu'a ash-shams min maghribiha, mpaka jua litakapochomoza kwa upande wa magharibi. Watu watakapoona jua limechomoza upande wa magharibi wataamini wote, kwa sababu sasa hakuna tena, si ghaib sasa. Lakini tauba hiyo haifai, tauba baada ya kuona. Na ndio maana mtu akifikiwa na mauti tauba yake haikubaliwi. Hatta idha hadara ahadahum almaut qala inni tubtu al'an, mauti yashamfikia, aona malaika sasa pale, sasa mimi nishatubia, haisaidii chochote, sababu sasa waona ile ghaib, kwisha, wakati wake ushaisha. Walalladhina yamutuna hum kuffar, ukifa katika kufuru kwa mfano, huko mbele hata ukasema nini, kwisha, hakuna tena njia ya kutubia huko. Lakini ukiwa hapa duniani katika huu wakati, wakati wowote wa mchana au usiku, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar. Allah subhanahu wa ta'ala huikunjua mikono yake usiku ili watubie waliofanya makosa mchana, watubie. Wayabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl, na hunyosha mikono yake na kuikunjua wakati wa mchana ili watubie wale waliokosa wakati wa usiku. Hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua litakapochomoza katika upande wa magharibi. Pale mlango ya tauba ishafungwa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu bwana, mwingi wa rehma. Amewaahidi waja wake na kuambia, wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at, na yeye ndiye anayekubali tauba kwa waja wake. Hakuna anayekubali tauba isipokuwa nani? Allah. Hakuna malaika wala mtume katika mitume wa Allah wala mtu mwema wala wali, hakuna anayeweza kukufutia madhambi wewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Wa inni laghaffarun, sighat mubalagha, ni mwingi wa kusamehe mimi, kila ukitubia na kusamehe. Laghaffar liman taba, kwa yule atakayetubia mimi ni mwingi wa kusamehe, nitamsamehe, nimfutie madhambi yake. Na huu ni ukarimu mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pamoja na kuwa tauba faida yake yarudi kwa yule mja, lakini pia hili jambo lamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yad'u fi al-majlis al-wahid 100 marra, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mkao mmoja aweza kuomba hii dua, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Aikariri katika mkao mmoja zaidi ya mara 100. Na huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anayefanya hivi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, Allah ashamsamehe yaliyopita na yatakayokuja. Na haya ndiyo maneno anayosema, bali aimiza watu kutubia na kusema mimi natubia katika siku moja zaidi ya mara 100, ili awe ni mfano mzuri kwetu sisi kuiga. Kwani sisi tutubia mara ngapi kwa siku? Ushajiuliza kwa siku watubia mara ngapi? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, ambaye ni maasum, amehifadhiwa kutokana na makosa, naomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 100 katika siku moja, sisi wakose tuweje? Sisi ambao kila tunachokifanya ni makosa, pengine ukienda hivyo dhambi, ukienda hivi dhambi, mara ushafanya dhambi hii, mara ushakosea huku, mara ushakosea kule, alafu muona mtu habari yani jambo la tauba wewe katika akili yake aliko. Tumetaja katika rehma za Allah, yafrahu Allahu azza wa jalla bitaubati al-abdi wa ruju'ihi ilayhi. Allah subhanahu wa ta'ala hufurahia tauba ya mja wake na kurejea kwa mja wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hufurahia hili jambo sana. Qala sallallahu alayhi wasallam, lallahu ashaddu farahan bitaubati ahadikum min ahadikum bidallatihi idha wajadaha, rawahu Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala hufurahia zaidi tauba ya mja wake kuliko mmoja wenu aliyepoteza kipotezi chake kile kilichopotea, kipotea chake kile anapokipata. Waweza kuwa umepoteza kitu wewe, wakitafuta ukipati, wakitafuta na pengine kina thamani sana kile kitu, kisha mara waje kukiona, ile furaha unaokuwa nayo kwa kupata kile kilichopotea chako, Allah hufurahi zaidi kwa tauba ya mja wake anapotubia kwake kuliko mtu huyu. Pamoja na kuwa kutubia kwa mja hakumzidishii wala kumpunguzia chochote Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yafrahu bi taubati at-taib, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifurahia tauba ya mwenye kutubia anapotubia yote katika masahaba wake. Hili jambo lamfurahisha sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, kisa chake tulikisoma hapa kirefu, pale alipokuwa hakwenda katika vita vya Tabuk. Baada ya kuteremka tauba yake, Mtume sallam aliwakataza watu kuwazungumzisha yeye na wenzake. Pale alipotubia Allah akawasamehe, zikateremka tauba zao hawa watu watatu kuwa wamesamehewa. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe, akateremsha tauba yake katika suratu Tauba. Haya maneno yaliposhuka ikawa washasamehewa. Ka'b bin Malik alikuwa akimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamuitikii salamu, hamuitikii salamu, bali masahaba walikuwa hawawasalimii wala hawaitikii salamu zao. Na hivi ilivyoelezwa katika aya, ndio Ka'b asema tulivyokuwa tukihisi dhaqat alaihim al-ardu bima rahabat, hii ardhi ilivyokuwa kunjufu wao waliona ni dhiki kwa wao, wana dhiki katika nafsi zao. Allah akateremsha tauba, hawa nishawasamehe. Asema lamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo nilipomsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, na Mtume sallam uso wake wang'ara kwa furaha ya kuteremshiwa tauba ya nani? Ka'b bin Malik na wenzake.
Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha surra istanara wajhuhu hatta kaannahu qit'atu qamarin bi abi huwa wa ummi alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifurahika uso wake wang'aa, mpaka masahaba wakijua hilo jambo, uso wake wang'ara sana kiasi cha kuwa mfano wake ni kama kipande cha mwezi unaong'aa. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, na sisi tulikuwa tukijua hilo, tukimwona leo Mtume sallam ana furaha. Mja anapotubia, ile siku anapotubia na kurudi kwa Allah, khairu yawmin fi umri al-abdi, ndio siku iliyo bora kabisa katika umri wa mja. Khairu yawmin fi umri al-abdi yawmu taubatihi, siku iliyo bora kabisa katika siku ya mja katika maisha yake ni ile siku anapotubia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu lamma qabila Allahu taubatahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia sahaba wake Ka'b bin Malik, Allah alipomtakabalia yeye tauba yake akamwambia, abshir bi khairi yawmin marra alayka mundhu waladatka ummuka, nakupa bishara kwa siku iliyo bora kabisa kutoka uzaliwe na mama yako. Hii siku ya leo ni bora katika siku zote, siku ile alipokubaliwa tauba yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana as-sahaba radhiyallahu anhum yuhanni'u ba'dhum ba'dhan bit-tauba, na masahaba walikuwa wakipeana pongezi bwana, baadhi ya wao kwa wengine, kwa mtu kutakabaliwa tauba yake, bimaana wafurahikia ndugu zao wanaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi leo tuko katika mwezi wa Rajab, huenda huu Ramadhani imebakia mwezi mmoja tu, mmoja huu si uhesabu, kwisha wiki kwisha, shakwenda mwezi. Kuna watu watakuja humu misikitini ambao pengine wewe hujawaona mwaka mzima wakija msikitini. Usiwafanyie istiza, chunga sana. Si uwerevu wangu mimi wala wewe kuwa sisi tuko misikitini hapa katika kila swala kwa jamaa, na wenzetu wamekaa nje, pengine asiswali, lakini inapofika mwezi wa Ramadhani ukamwona amerudi, basi ndiyo nafasi hiyo ya kumvuta karibu. Huenda ikawa mwezi huo utakapoisha ukabaki naye. Usimfanyie istizaa na kumdharau. Ni jambo ovu sana. Ni kama kujitakasa kuwa wewe hutoingia katika ile balaa aliyokuwa nao. Ni mtihani madhambi, Sheikh. Na wewe watizame wale wanaorudi kwa Allah katika mwezi wa Ramadhani, nyuso zao zinavong'ara, wanavyobadilika. Wamuona huyu mtu ana utulivu kabisa katika moyo wake. Ni yule yule aliyekuwa kabla ya hapo yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukawa ni sababu ya kumsaidia shetani katika kazi yake, ukawa wewe ndio wamfukuza. Kuna baadhi ya watu ni istihzai mbaya sana. Wallahi mimi nasikia hivi nikiwa kijana, imamu mmoja, imamu wa msikiti, asema haya jamani, wageni karibuni waja. Na nakumbuka sisi watoto tukiona hii, mbona wasema hivi? Imamu huyo, wageni karibu, basi mtawashika mkono muonyeshe vyoo viko wapi, muonyeshe istihza. Yani akusudia wale watakao kuanza kuswali Ramadhani na nini, basi mtaonyesha onyesha hapa wapi, hapa wapi, afanye mzaha kama huo. Usiwafanyie dhihaka wala istihza wala sukhria, bali furahika ndugu yangu kuwa ndugu zako warudi, na waambie maneno mazuri ambayo yatakuwa ni sababu ya kuwapa thabat, kubakia katika ile kheri. Masha Allah, ukiwa peke, si mbele za watu tena. Saa nyingine mtu aweza kusema maneno mbele za watu likamuumiza yule mtu, akaona kama ambaye wamfanyia dhihaka na kumbeza peke yake. Wallahi mmefurahi kukuona, mashaallah, swali wewe angalia ile raha unaoipata. Yule mtu atakwambia kweli, wallahi kweli, lakini sisi tufanya makosa bwana. Basi ndio hivyo bwana, hapa kuko hivi, njoo wewe keti na wenzako, kuwa na sisi hapa, usiwache tena swala. Mtie moyo.
Huenda akabakia. Tuwajua watu wangapi ambao Ramadhani imekuwa ni madrasa kwa wao na sababu ya wao kurudi kwa Allah, kisha wakurudi tena kule walikotoka. Sasa wewe ndio mfanye rafiki yako, mvute karibu, si kumfanyia istiza. Masahaba walikuwa wakipeana pongezi baadhi ya wao kwa wao kwa ile tauba, liannaha ni'matun adhima, sababu tauba ni neema kubwa. Qala Ka'b radhiyallahu anhu, wa adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nas bi taubati llahi alayna, ay a'lama bi anna Allah qad taba alayna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangaza hina salla salat al-fajr, aliposali salat al-fajr akasimama akawatangazia masahaba, bwana kina Ka'b bin Malik na wenzake washasamehewa. Kwa furaha akalitangaza lile jambo. Na mwakumbuka vizuri katika hiki kisa, masahaba wawili walitoka, kila mmoja akimbilia katika kumfikishia habari njema hizi mwenzake Ka'b. Mmoja akawa juu ya farasi na wa pili kakimbilia juu ya mlima hivi. Kila mmoja ataka kufikisha yeye mwanzo zile habari nzuri kwa ndugu yake. Yule aliyeko juu akapiga ukelele, abshir ya Ka'b. Ka'b alikuwa akiswali juu ya nyumba yake kwa dhiki aliyokuwa nao, hachangani hatangamani na watu. Na yule mwenye farasi kaenda mbio mpaka kwake, nimekuja kukuletea bishara bwana, tauba yako imekubaliwa. Ka'b asema nilikuwa na jubba, sina kitu kingine isipokuwa hilo jubba nililolivaa, nikalivua nikamvika yule jamaa kwa ile furaha. Qala wantalaqtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa bishara hii. Qala fayatalaqani an-nasu fawjan fawjan yuhannuni bitauba, ikawa makundi kwa makundi ya masahaba waja kunipa pongezi kwa ile tauba. Yaquluna litahnika taubatullahi alayka, wampa pongezi kwa ile tauba ya Allah aliyomsamehe Ka'b radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kuna jambo muhimu ambalo ameligusia hapa mwisho shekhe, anasema qad yajidu at-taibu ba'da tarki al-ma'siyati huznan ala firaqiha. Wakati mwingine mtu aweza kuwa amezoea kufanya dhambi fulani, anapotubia ile nafsi yake kwa kuwa imezoea kufanya ile dhambi, akapata huzuni fulani ndani ya moyo wake kwa kuiwacha ile dhambi. Nitawapeni mfano. Alikuwa ni mlevi, anwa pombe au mlevi wa marungi kwa mfano, akatubia, ile nafsi yake yaona dhiki, nawacha bwana ile, oh, tulikuwa pale raha bwana, hivi na hivi, tuchekeshana, tufurahishana. Ile nafsi yake sasa yamvutia, kama ina huzuni kwa kuacha ile dhambi alikuwa akiifanya. Wakati mwingine mtu hupatwa na jambo kama hili. Qala wasururu walfarahu aqiba at-taubati ala qadri hadha alhuzn, na furaha anaoipata mja baada ya kutubia ni kwa kadri ya huzuni huu anaopata. Bimaana kila akisubiria ule huzuni, na ndio Allah humpa furaha zaidi kwa ile tauba yake. Ule ni mtihani Allah amekupa, ukasubiri na ule huzuni unaopata kwa kuiwacha ile dhambi, ukaona namna gani Allah akupa badala yake raha na utulivu zaidi ya ule huzuni uliopata. Fakullama kana aqwa wa ashad kanat alfarhatu aqwa wa ashad, kila ule huzuni ukiwa ni mkubwa zaidi na zaidi, basi na furaha Allah subhanahu wa ta'ala akupa kwa subra yako zaidi na zaidi. Wama abha surura at-ta'ati ba'da dhulmati al-ma'siyah, ni uzuri ulioje wa furaha ya taa baada ya kiza cha maasiya. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, wa hahuna daqiqatun qalla man yatafattanu laha illa faqihun fi hadha ash-sha'n. Kuna jambo hili ambalo la ndani kabisa, hakuna anayelifahamu isipokuwa yule anayetambua jambo hili. وهي أن كل تائب لا بد له في أول توبته من عصرة وضغطة في قلبه من هم أو غم أو ضيق أو حزن.
Kuwa kila mwenye kutubia lazima katika mwanzo wa tauba yake ataipata hii dhiki, ule moyo wake utapata huzuni na dhiki. Ashawazoea wale marafiki wabaya, leo amewawacha. Ashazoea kwenda ile sehemu ya uovu, leo ameiwacha. Ashazoea ile starehe, kwa sababu yale mambo yanayovutia watu motoni ni tamu, ni shahwa, yavutia nafsi, nafsi yapenda. Huffat an-nar bishahawat, ni mambo ambayo nafsi yapenda, yale yaliyokatazwa nafsi ndio yataka kule. Sasa wewe umewawacha wale, wapata nini? Dhiki. Walau lam yakun illa taallumuhu bifiraqi mahbubihi fayandaghitu lidhalika wa yan'asiru qalbuhu wa yadhiqu sadruhu, yani kungelikuwa hakuna isipokuwa kule mtu kusikia dhiki na kuumia kwa kuacha kile ambacho alikuwa yuwakipenda, basi ule moyo wake ukawa ni kama wakamuliwa, apata dhiki sana kwa kuacha ile dhambi alikuwa amezoea kuifanya. Hili ni jambo lipo. Kuna watu huacha kula miraa, kisha mara tu wamwona ameregea. Kitu gani kimemregesha kule? Ni ameshindwa ule huzuni wa kukosa kile kitu uliompata, ameshindwa kuusubiria, mara wamwona aregea kule. Kuna watu wavuta sigara, ajua ina madhara kwake, siku moja akisema basi mimi tosha, shatubia, shaiwacha. Akiiwacha sasa iwapata kama kitu cha mvuta kule, zile stimu zile amezikosa. Sasa nafsi yake ya tamani, ataka kurudi kule. Sasa kuna dhiki fulani yampata katika moyo wake. Ule ni mtihani Allah amekupa, utasubiri? Ni mkweli wewe? Ibn Qayyim asema fa aktharu al-khalqi raja'u min at-taubati wa nukisu ala ru'usihim liajli hadhihi al-mihna, wengi katika watu wamerudi nyuma na kuiwacha tauba, wakageuzwa kichwa chini maguu juu, nukisu ala ru'usihim. Kwa nini? Kwa sababu ya mtihani huu. Awacha shatubia kwa Allah, mara iwarudi, awacha atubia kwa Allah, mara iwarudi, sababu ashindwa kusubiri ule huzni unaompata katika moyo wake. والعارف الموفق يعلم أن الفرحة والسرور واللذة الحاصلة عقيب التوبة تكون على قدر هذه العصرة. Lakini mtambuzi aliyowafikishwa ajua ile furaha na ladha na raha atakayoipata baada ya kutubia ni kwa kadri ya vile ule moyo wake unavyopata dhiki na kukamuliwa na huzni wa kukiwacha kile alichokizoea. Fakullama kanat aqwa wa ashad kanat alfarhatu walladhatu akmala wa atam. Kila ule huzni unavyokuwa mkubwa zaidi wa yeye kuiwacha ile dhambi, kadhalika furaha na ladha anayoipata ya tauba itakuwa kamilifu zaidi ikiwa atasubiria kile kipindi anachopewa mtihani wa jambo lile. Subiri. Kuna mengi ya kuzungumza yanayofungamana na tauba, lakini napenda mmalizie na shurutu tauba ambao shekhe hapa hakuyataja na ni muhimu sana. Masharti ya tauba. Sharti la kwanza, shartun hali, yani sharti ambalo latakana liwe sasa, lipatikane pale unapotubia. Wa huwa al-iqla'u 'anil ma'siyah, nao ni kuiwacha ile dhambi pale pale. Kutubia manake waiwache ile dhambi, uifanye tena. Al-iqla' 'anil dhanb halan, sasa hivi wacha ile dhambi. Jambo la kwanza, sababu huwezi kutasawar kuwa mtu ametubia pamoja na kuwa yuendelea kuifanya ile dhambi. So mimi nishatubia lakini uifanye ile dhambi. Kwa mwanzo, jambo la kwanza awachane na ile dhambi pale pale. Na sharti la pili ni shartun madhin, ni sharti ambalo la jambo ambalo limepita. Wa huwa madha? An-nadamu ala ma salafa min adh-dhunubi wal ma'asi. An-nadam, kujuta. Kule kujuta, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema an-nadamu tauba. Kule mtu kujuta kwa kile alichokifanya kule nyuma ni tauba. Kwa ajutie kile alichokifanya huko nyuma, Haiingii akilini kuwa mtu ametubia na wala hana huzuni kwa yale yaliyopita katika maasi, bali afurahikia kuwa mimi nilifanya dhambi hii, mimi nilifanya dhambi hii. La, haingii akilini. Ni kuwa atakikana awe ile dhambi aliyoifanya ajutia. Kwa hili la fungamana na madhi, yale yaliyopita huko nyuma. Tatu ni shartun mustakbali, sharti la mustakbal, la mbele huko. Nalo ni lipi hilo? Alazmu ala adami alaudati ila dhambi, aweke azma kuwa mimi sirudi tena katika ile dhambi. Kwa kuna sharti la wakati ule ambao ni kuliwacha lile dhambi, na sharti la fungamana wakati uliopita ambao ni kujutia, na kuna sharti la fungamana na mustakbal, na ni kufanya nini? Ni kuweka azma kuwa sirudi tena katika ile dhambi. Wa hadhihi hiya taubatu nasuh, kwa ile tauba ya kikweli ni hii iliyo na sifa hizi, allati amara Allah subhanahu wa ta'ala biha ibadahu, ile tauba nasuha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha ni hii iliyo na masharti haya. Na kuna sharti la nne, idha kana adh-dhanbu mutaalliqan bihaqqin min huquqi al-ibad, ikiwa ile dhambi imefungamana na haki katika haki za waja wa Allah, kuna sharti la nne, wa huwa raddu al-madhalimi ila ahliha, kuregesha vile ulivyodhulumu kwa wenyewe. Na hii ni katika mambo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kanat indahu madhlamatun li ahadin min irdin au shay'in, yoyote ambaye ana kitu amedhulumu mwenzake, imma heshima yake, mali yake, amempiga akamuumiza, basi hapa kuna sharti, faliyatahallalhu minhu alyawm, leo aende akamuombe msamaha. Ikiwa umemkosea mtu, kamuombe msamaha. Mtu aweza kusema, je, akiniambia sikusamee, au ule sasa ile sikusamee akae nayo mwenyewe. Maadamu wewe umekwenda ukamuomba msamaha, wewe ushatekeleza jukumu lako. Sasa yeye kukubali au kutokubali haijamaanisha kuwa wewe tauba yako haikubaliwi. Sasa mfanyeje mimi? Nishakwambia nimekukosea nisamee, mimi sikusamee, mfanyeje? Ndio maana yake tauba yangu haikubaliwi. Tauba yako hakubaliwa. Na yule anayesema mimi sikusamee, yeye ndo atakuwa mkosi sasa. Amekosea kwa kutokubali msamaha mtu ambaye ameomba msamaha. Ikiwa ni mali amechukua, amekuregeshea, bana chukua mali yako hii, kweli mimi niliomba deni nikakataa kukulipa, lakini sasa nakulipa hii hapa, sitaki mimi hiyo, nenda kaipeleke sijui utakapoipeleka, na sikusamee fi dunia wal akhirah. Au msamaha wako bakia nao mwenyewe. Maadamu amekuja akakuomba msamaha, kakupa haki yako, kisha waikataa, ili afanyeje sasa? Ajiue ndio ujue kuwa anaomba msamaha? Ha. Lakini na wewe pia ujue kitu kimoja, Allah ataamiliana na wewe namna unavyoamiliana na watu. Sio sikusamee na wewe sikusamee, basi ujue hivyo hivyo ndivyo utakavyomkuta Mola wako. Hakusamee katika yale uliyofanya. Na yule ambaye wasamee, samee bwana, basi yashaisha. Ukamwona mtu mlaini, hayyin, sahal. Kuna watu subhanallah, ukimkosea ukamrudia, ah khalas ya akhi, samah karim ya akhi, nishakusamee. Hawa ndio wale kesho wakienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wewe ni mwingi wa kuwasamehe wenzako, na mimi pia nishakusamehe. Vile unavyoamiliana na watu. Mara nyingi huja kuulizwa maswali hapa ya hayo, bwana, mmetafuta kila njia kumwomba msamaha lakini hataki kunisamehe. Mwache msamaha wake abaki nao mwenyewe, maadamu wewe ushatekeleza jukumu lako lililoamrishwa kisheria. Kwa haijalishi yeye anasema sikusamee, ah, kwani vipi wewe wanidai shilingi 10,000, nikakwambia 10,000 zako hizi hapo bwana, naomba msamaha, nilikujibu vibaya, alikuwa sikulipi, lakini sasa mimi nishatubia, chukua bwana, sizitaki na wala sikusamee. Nikufanyeje sasa? Nikulisha skirimu?
Ndio ujue na kuomba msamaha. Hasa watu kama hawa ambao nafsi zao ni khabithi, wachana nao. Wewe umefikisha, hataki basi shauri zake. Mimi nishatekeleza lile ambalo ni juu yangu. Nimekwenda kamomba msamaha, akakataa, basi yeye. Lakini Allah yuwajua kuwa wewe ni mkweli katika moyo wako katika kuomba ule msamaha. Wallahu almusta'an. Kwa haya ndiyo masharti ya tauba ambayo ni muhimu kwa mtu kuyafahamu ili tauba yake iwe sahihi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.